Nyumba hujengwa kwa hekima. Maombi yatasababisha Mungu aseme na wewe yale yakupasayo. Ukishayatenda yale yakupasayo, utaanza kuona mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nyumba itajengwa kwa hekima. Kama unaona vitu vinabomoka katika maisha yako, tafuta ni upumbavu gani umepata nafasi katika maisha yako. Shughulikia huo upumbavu, huko kubomoka kutakata. Bwana Yesu asifiwe sana. Narudia tena, ukianza kuona mambo yanabomoka katika maisha yako, kuna upumbavu umepata nafasi. Tafuta huo upumbavu ni upi, shughulikia huo upumbavu, huko kubomoka kutakata. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafahamu Yeremia alisema kwenye Yeremia 6:16 akasema, simameni katika njia kuu, mkaulize kwa habari ya mapito ya zamani, hii wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha kwa ajili ya nafsi zenu. Kwa hiyo kama katika maisha yangu kuna eneo ambayo sina raha, usiseme pastor niombee kwa sababu sina raha. Kuna namna unaishi kwa kutokuzingatia kanuni za njia kuu. Tafuta ni kipi unakifanya ambacho ni tofauti na kanuni za njia kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na njia kuu ni njia ya neno la Mungu. Rekebisha, raha itarudi. Raha itarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hayo majonzi, hiyo hali ya kusikitika haisababishwi na mapepo. Inasababishwa na kuna mapito ya zamani, au unayajua unayapuuzia, au huyajui kabisa. Kwa hiyo huishi kwa hayo. Tafuta kuyajua. Ukishayajua, anza kuishi kwa hayo na maisha yako yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila jengo zuri unaloliona linalopendeza halikushuka, lilijengwa. Lilijengwa. Amen. Kwa hiyo jenga maisha yako yaweze kupendeza. Anasema mtu mwenye hekima ana nguvu, mstari wa 5. Kwa ukitaka nguvu za kiroho, nguvu za kiroho, nguvu za kiroho, hakikisha unaishi kwa hekima. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 2 anasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Maziwa ya akili yasiyogoshiwa ni neno la Mungu. Unaposoma neno la Mungu na kuliishi neno la Mungu, yanasababisha ukuaji katika maisha yako. Kwenye kitabu cha Luka 1:80 anasema mtoto akakua akaongezeka nguvu rohoni. Kwa hiyo kinachofanya uongezeke nguvu rohoni ni kukua. Na kinachokupelekea kukua ni kuishi sawasawa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, kwa mfano, vijana wawili ambao mmeamua kupendana, kijana wa kiume na msichana mkapendana, alafu mkaamua tumuishi pamoja pasipo ndoa. Alafu mnaanza kusema kwamba ni wapi kwenye Biblia imeandikwa kwamba watu lazima wafunge ndoa kabla hawajaishi pamoja? Wapi? Wapi kwenye Biblia imesema usivute bangi? Basi kila mmoja hapa awe na msokoto wa bangi, wakati neno linaendelea kila mmoja avute bangi humu ndani. Na pastor vile vile awe anavuta bangi. Wapi kwenye neno imeandikwa usivute sigara? Lakini akili za Roho Mtakatifu zinakufanya uelewe kwamba hilo jambo sio nini? Sio sahihi. Wapi imeandikwa kwenye Biblia kwamba lazima mamlaka ifungishe ndoa? Sikia, mwanzoni kwenye bustani ya Eden hapakuwa na harusi, hapakuwa na ndoa ilifungishwa, lakini wanadamu walipoendelea wakaanza kukaa katika jamii, wakajiwekea taratibu. Wakajiwekea nini? Taratibu. Hiyo taratibu ya kufungishana ndoa haijaandikwa kwenye neno, na pia haijaandikwa mahali kwamba unaweza ukachukua mke na ukaishi naye bila kufunga ndoa. Hamna mahali imeandikwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mkiishi pamoja bila kufunga ndoa haimaanishi kwamba hamtazaa watoto, mtazaa. Lakini hiyo nyumba itakapojaribiwa, kwa sababu haikujengwa kiusahihi, utashika kichwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Subiri, fuata utaratibu. Pewa kwanza huyo mtoto na wazazi wake. Fuata taratibu za kifamilia, fuata taratibu. Kama ni wewe unaamua kufunga ndoa serikalini kwa sababu labda wewe sio mtu uliyeokoka, okay, wewe hauko kanisani, fanya hivyo. Kama upo kanisani, fuata utaratibu wa pale unapoabudu. Utaratibu ukoje? Biblia inasema tiini mamlaka iliyo kuu, maana hakuna mamlaka iliyowekwa ambayo haijatoka kwa nani? Kwa Mungu. Naye anayeiasi mamlaka anaasi agizo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tuwe makini. Mgonge jirani yako mwambie pastor anazungumza na wewe, hata kama uitikia anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kwa sababu ya utumishi nilionao katikati ya vijana, na napata nafasi sana ya kupita sana kwenye social media, maana ndio huko walikojazana huko. Ndio unakuta maujinga wanaojazana huko. Kwani ukishalipa mahari kuna shida gani? Nimeshalipa mahari, wazazi wamenipa mtoto. Kwani kuna shida gani? Si nianze, mimi nianze tu kula. Usile chakula kikiwa jikoni, subiri kipakuliwe kwenye sahani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na anayepakua kwenye sahani ni yule aliyepewa mamlaka na Mungu na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kutangaza kama mume na mke. Ukila maharage ambaye hajaiva ukivimbiwa, usitafute maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mwenyewe umekula maharage yasiyoiva. Sije nikuombee, labda uje tukutoe maharage uliokula. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuishi kwa utaratibu. Hivi huku napita kutafuta nini? Labda kuna mtu nazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu mwenye hekima ana nguvu. Nguvu za kiroho zinategemea ni kwa kiwango gani unaishi neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hebu sikia. Kama uko kwenye ibada na kwenye eneo ambalo nalizungumzia umekosea, haimaanishi kwamba wewe ni kapepo, haimaanishi kwamba wewe ni shetani. No, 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 no. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu anafanyaga mtihani anakosea alafu anafukuzwa shule. Labda ukosee kiasi kwamba yani hujafika hata minimum. Na kwenye kanisa la Yesu Kristo minimum okoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama unafanya jambo ambalo sio sahihi, karekebishe. Ningekuwa Maimbo ningesema na mkono unaenda huku, lakini mimi sio Maimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kareke. Si ndio maana unasikia neno. Ndio Mungu hasuti mtu. Mungu hachambi mtu. Mungu hamsemi mtu. Anasema ili tubadilishe, tuweke sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa usipoweka sawa yakikukuta, usiseme mchungaji hajasema. Maana ukija mchungaji na shida, shida gani? Tatizo hili na hili na hili, nakwambia hivi siku nilipofundisha hivi ulikuwa kwenye ibada? Ndio. Ambia basi kafanya kama nilivyofundisha, mambo yatakaa sawa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye hekima ana njia, ana kitu gani jamani? Ana nguvu. Amen. Anasema na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Kwa kadiri unapoongeza maarifa katika eneo fulani, unaongeza uwezo wako katika hilo eneo. Unaongeza uwezo wako katika hilo eneo. Turuke sasa kuna mstari wa 10. Anasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Sasa kumbuka tulipotoka. Mtu mwenye hekima na nguvu. Ukizimia siku ya taabu, akili zako ni, yani samani, nguvu zako ni chache. Nguvu zako ni chache. Nini maana ya nguvu chache? Ina maana kwamba unaishi sawa na neno kwa sehemu ndogo sana katika maisha yako. Kwa sababu kwa kadiri ambavyo huishi sawa na neno, kwa kadiri hiyo hiyo unakuwa na upumbavu, na upumbavu unadhoofisha. Ukipita kwenye jaribu, ukipita kwenye changamoto unazimia, kwa sababu una nguvu za kutosha. Kinacholeta nguvu katika maisha ya mtu anayeamini ni hekima, kuishi sawasawa na maarifa ulionayo. Kwa ukiona unazimia, swala sio kwamba Mungu neno lako linasema urithi wako ulipochoka uliutia nguvu, Mungu nitie nguvu. Hapo uko sahihi ulivyoomba, lakini atakutiaje nguvu? Atakutia nguvu kwa kuletea maarifa sahihi. Ukianza kuyaishi yanageuka kuwa hekima kwako, yakiwa hekima ndio yanaanza kukutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 13 sasa anasema, mwanangu ule asali, kwa maana ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo. Basi utaijua hekima kuwa tamu kwa nafsi yako, ikiwa umekwisha kuiona, ndipo itakapofuata thawabu, wala tumaini lako halitabatilika. Huwa sisi watu tuliokoka tunapenda kukimbilia hapa mwishoni mwa mstari wa 14 kwamba tumaini langu halitabadilika. Halitabadilika kama unaila asali kwa kuwa ni njema, na sega la asali lililo tamu ulionjapo. Na asali na sega asali kwa mujibu wa kitabu cha Zaburi 19:10 ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukisoma neno la Mungu au kila asali na sega la asali ambayo neno la Mungu, anasema utaijua hekima.
Ukianza kuishi hiyo hekima au ukaiona hiyo hekima ukaiishi, kinachofuata maishani mwako ni thawabu. Thawabu sio matokeo ya maombi. Thawabu ni matokeo ya hekima. Hekima. Kama kuna namna maisha yako yanaenda hupendi, tafuta yanapaswa kuendaje, afu anza kwenda katika namna hiyo. Utakapoanza kwenda katika namna hiyo, utaanza kupenda mwelekeo wa maisha yako. Utaanza kupenda mwelekeo wa maisha yako. Kama ambavyo jengo linajengwa tofali moja kwa tofali lingine, kozi moja kwa kozi nyingine, ukuta mmoja kwa ukuta mwingine, chumba kimoja kwa chumba kingine, vivyo hivyo maisha yako yataanza kujengwa hatua kwa hatua kwa hatua. Usipende sarakasi katika maisha. Si unajua gymnastics, eh? Unataka ukanyage hapa, hatua inayofuata ukanyage getini. Huwezi, utapasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima uende hatua kwa hatua kwa hatua mpaka ufike kule unakokuona. Na hizo hatua unazipiga hatua za hekima kuelekea kule unakotakiwa kwenda. Zaburi ya 82. Tutaingia ndani ya hili somo Jumapili ijayo. Sasa hizi ngoja tuweke tu msingi. Zaburi ya 82. Zaburi ya 82 mstari wa 5 mpaka mstari wa 7. Zaburi ya 82 mstari wa 5 mpaka wa 7. Anasema hawajui wala hawafahamu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu gani hujui? Maarifa. Kitu gani hufahamu? Huna uelewa. Kwa hiyo huna taarifa sahihi, na kwa sababu huna taarifa sahihi huna uelewa. Amen. Anasema hutembea gizani. Kwenye eneo lolote lile maishani, unapoona unatembea gizani, sio kwamba shetani ana nguvu ya giza kukuzidi. Hakuna. Maana wewe ni nuru kimsingi. Na hamna giza linaweza likaja katika maisha yako likakuzidi. Kwa ukiona kuna mambo hayaendi, kuna kitu ukijui. Kuna kitu ukifahamu. Na kwa sababu hujui na hufahamu, huishi sawa na yale maarifa na ule ufahamu. Kwa hiyo huoni matokeo unayopaswa kuona katika maisha yako. Anasema misingi yote ya nchi imetikisika. Na unafahamu kwamba jengo misingi ikitikisika, lazima jengo litaanza kutengeneza nyufa. Na likitengeneza nyufa kwa muda wa kutosha, lile jengo litavunjika, litabomoka. Kwa hiyo unapokuwa hujui, unapokuwa ufahamu, vitu vya saa zingine ni vitu vidogo vidogo tu vya kawaida, huvijui, huvifahamu. Au kuna vitu unaviona vidogo vidogo, kwani mimi sijaokoka? Nikifanya hivi sijaokoka? Kwani nikifanya hivi ni dhambi? Kwani nikifanya hivi siendi mbinguni? Sikiliza, kuna zaidi ya kwenda mbinguni ukiokoka. Kuna zaidi ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua usipotoa sadaka mbinguni unaenda, lakini hapa duniani hutafanikiwa. Hufanikiwi hata siku moja. Huwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Mimi nimesema. Kwa usipojua kile ambacho Mungu amesema kwa habari ya jambo fulani, kwenye eneo hilo utatembea gizani. Kwenye eneo hilo utatembea katika hiyo hali ambayo italeta shida katika maisha yao. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana waliye juu nyote pia. Anasema mstari wa 7, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Sasa watu ambao wanaitwa miungu kwenye Agano Jipya ni watu waliookoka. Watu waliookoka. Maana watu waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mwanadamu anazaa mwanadamu, mbwa anazaa mbwa, kuku anazaa kuku, haiwezekani Mungu azae mwanadamu. Mungu naye anazaa nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu alisema kwenye kitabu kile cha Yohana 10:34-35, anasema ikiwa aliwaita miungu wale ambao neno la Mungu lilikuja kwao, je, nyie mnaniita mimi nakufuru kwa sababu nimesema mimi ni mtoto au mwana wa Mungu? Kwa kila mtu ambaye analipokea neno la Mungu anafanyika Mungu au wanafanyika miungu wa uzao wa Mungu. Anasema lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa hao wakuu. Sikia, Sio kwamba ukiokoka hupatwi na changamoto. Athari za changamoto kwa mtu aliyeokoka zinatakiwa kuwa tofauti kabisa na athari za changamoto kwa mtu ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunapatwa na changamoto, lakini uwezo wa kudeal na changamoto ni tofauti kati ya mtu aliyeokoka na mtu asiyeokoka. Kwa hiyo kama unaona mambo hayaendi, unatembea gizani katika eneo fulani la maisha yako, omba. Sikukatazi uombe, sikukatazi kuombewa, lakini hayo maombi na huku kuombewa kutakuzalia maarifa yatakao kuchomoa katika hilo giza. Bwana Yesu asifiwe.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA Tabernacle Bible Church linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.